Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa makanisa kutumia chuo cha Kiromo kwa matukio mbalimbali. Katika habari za kimataifa, Waadventista Amerika ya Kusini wachangia huduma za kijamii kwa zaidi ya watu 2000. Katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kwa watumishi kushiriki michezo ya kujenga afya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Sikukuu za vibanda kwa mtaa wa Bagamoyo zimehitimishwa mapema mwisho wa wiki na watu wapatao 34 kujitoa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Na katika makambi hayo wito umetolewa kwa makanisa kutumia chuo cha uinjilisti cha Kiromo katika matukio mbalimbali ili kuendeleza uhai wa chuo hicho. Tunaungana na Nakumbukwa Mbia kwa taarifa zaidi.
Unapomaliza mikutano hii, uishi ukiwa mtakatifu, na hata kama utakufa kesho na kuendelea, umefanya agano upya na Mungu wako wa mbinguni. Mungu aweze kuwabariki sana. Na mimi ndio hitaji langu baada ya kuwa na muda mfupi wa kuishi duniani, tukijiandaa kwa ajili ya umilele unaokuja. Yesu alikufa, ndiye kondoo. Alimwambia Ibrahimu, Isaka hawezi kuwa kafara. Nilitaka tu nione unavyoniamini mimi, pamoja na kwamba imekugharimu siku tatu, hulali usingizi, lakini jibu lake ni hili. Mungu aweze kubariki sana. Ibrahimu ni baba wa imani. Yaliandikwa ili kunionya mimi na wewe. Wewe kitu gani kitakuzuia mbele za Mungu wako wa mbinguni aliyekufa kwa ajili yako? Mungu aweze kuwabariki sana wote mnaotembea.
Nimekuwepo katika makambi haya ya Bagamoyo kwa mwaka wa 2022, makambi ambayo tulikuwa na mkazo mkubwa hasa juu ya katika imani zetu za msingi, imani ile ya tano inayozungumzia Roho Mtakatifu, imani ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana katika kanisa, imewafanya washiriki wengi waliache kanisa, na tumeendelea kuifundisha ili watu waweze kuelewa vizuri, wasidanganywe na mafundisho yanayopita ya kuwapoteza watu. Lakini pia tulikuwa na somo maalum nililoelezea juu ya masuala ya idara ya shule ya Sabato, namna idara hii ambavyo inatakiwa kueleweka na washiriki na namna tunavyotakiwa kuiendesha, kwa sababu ndio uhai mkubwa wa kanisa. Kwa hiyo kambi la Bagamoyo tunamshukuru Mungu kwamba amewawezesha watu wa Mungu na wameitikia mafundisho, na kwamba wengi wameuliza maswali ya kuonyesha kwamba wako chanya kabisa na mafundisho kama ya Roho Mtakatifu katika uelewa wa kanisa. Lakini pia tumewafundisha mambo mbalimbali ili washiriki wasichanganywe na mambo yanayoendelea, hasa kwamba kanisa linafundisha nini na linaelewa nini kwa ajili ya masomo ambayo tumekuwa tukitoa.
Tunatia moyo waumini wa kanisa hili na washiriki ya kwamba mikutano ya makambi ni mikutano ambayo tunakuja kufanya upya mahusiano yetu na Mungu, lakini kulishwa kiroho. Kwa lugha nyingine ni kama tunajaza mafuta yetu ya imani katika safari ya mbinguni kwa mafundisho mbalimbali. Na tumekuwa na batizo mbalimbali katika kila makambi ambayo yanaongeza wanakondoo wa Mungu katika zizi la Bwana. Lakini basi tukihamasishana juu ya umuhimu wa kuendelea kujifunza neno la Mungu na kuomba kama njia muhimu sana ya kuendeleza mahusiano ya karibu na Mungu wetu kama wasafiri kwenda mbinguni. Na hivi inatoa wito wa pekee sana kwamba kwa kila muumini mikutano ya makambi aone ya kwamba ni jambo muhimu sana.
Naye mchungaji wa mtaa huo anamshukuru Mungu kwa mwitikio mkubwa wa waumini na watu wengi kujitoa maisha yao kwa Yesu kama anavyoelezea hapa.
Na sio tu mahudhurio ya hivi hivi, Mungu alitujalia tupata wahubiri wazuri. Tulibarikiwa sana, wote waliokuwa wameletwa hapo walikuwa wamejipanga vizuri, Madam Grace Mwaipopo, Josia Malima, Pasta mwenyewe Lutebekela, lakini zaidi mgeni wa conference aliyetoka kule Sumbawanga, Pastor Ndigana Ngondo, amekuwa mbaraka mkubwa sana. Mahubiri yake amekuwa ya mguso mkubwa sana, na ushahidi wa hilo ni kwamba jana katika kutoa wito watu 20 wamejitoa na tumewabatiza, lakini leo Umetolewa tena wito mwingine hapa, watu wengine 14 wamejitoa. Ina maana hapo tunafanya utaratibu tena mwingine wa kwenda kuwabatiza. Kwa hiyo kumekuwa na mwitikio mzuri na idadi kubwa ya wale ambao wamebatizwa ni watu wapya kabisa, wapya kabisa kabisa. Ni kwa namna ya pekee sana wageni walikuwa wanakuja kwenye madarasa hasa yale ya mgawanyiko ambao sio wa Sabato. Lakini kupitia masomo haya hayo mgawanyiko na mahubiri yaliyokuwa yanamalizikia pale mchana, wamegundua usabato ni mzuri na wamejitoa. Hata sisi wenyewe tumeshangaa, kumbe Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu sana katika siku hizi za mwisho.
Ninapenda kushukuru na kufurahi, maana ni mara yangu ya kwanza katika makambi haya. Napenda kusema asante na kushukuru kushiriki pamoja na Waadventisti wa Sabato kwa mara ya kwanza kabisa. Jambo jingine, haya makambi nimependa kuyafurahia sana, maana nimepata mafunzo mengi ya watumishi mbalimbali. Ninaweza kusema kwa kweli Mungu awabariki. Kuna vichache ambavyo ninavifahamu, lakini vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kwa kweli imenitia moyo, imenijenga, kwa sababu nilikuwa kwenye madhehebu mengine nikiwa napenda sana kusoma vitabu na kujitahidi kujifundisha Biblia. Kuna ukweli katika usabato. Ukweli upo, upo kabisa. Maana ambaye anasoma Biblia katika roho na kweli, ukweli upo.
Aidha, mkurugenzi wa chuo hichi Mchungaji Robi Nyaibago atoa wito kwa makanisa kuja kufanya mikutano katika chuo hichi ili kukiendeleza.
Kwa kweli siku ya leo hapa Kiromo, katika eneo hili maalum lililotengwa kwa ajili ya Literature Ministry Seminary, chuo cha uinjilisti wa vitabu, kumekuwa na sherehe kubwa sana ya kuhitimisha makambi ya mtaa wa Bagamoyo. Ukweli tumebarikiwa sana kuwa katika makambi katika eneo hili ambalo kama mnavyoona ni eneo zuri, eneo kubwa ambalo tukikaa tuna vivuli vya miti na vingine vya kuongeza, tuna mimbari nzuri sana iliyotengenezwa na maeneo ya kujistiri pia ni mazuri. Kwa kweli nipende kutumia fursa hii kutoa wito katika makanisa yetu, hasa sehemu za mjini Dar es Salaam na sehemu zingine, kuja kufanyia mikutano mahali hapa, mikutano ya idara, mikutano mbalimbali hata ya makambi kutoka mjini huko. Ni vizuri ukileta eneo hili utapata huduma zote unazozihitaji. Naamini Mungu atakubariki kupokea wito huu. Kwa hiyo unaweza ukatuandikia ukiwa na nia au kusudi, na sisi tutakuelekeza namna ya kuweza kutumia eneo hili kwa ajili ya mkutano.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, ni mimi Nakumbukwa Mbia.
Naam, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Ibada ya faraja ya aliyekuwa mwinjilisti mkongwe marehemu Bi Christine Ngenzi imefanyika katika kanisa la Adventista Sabato Mwenge, ambapo waumini wa kanisa wameaswa kuendelea kumtumainia Mungu katikati ya nyakati zote. Tupate taarifa zaidi.
Wale wanaomtumikia Bwana wanaishi kama mzee Musa, wanakuwa wanaendelea tu, wanaendelea tu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwaona wanaendelea tu, wanaendelea. Kama Mama Christina anaendelea tu, anaendelea tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanamtumikia Bwana na Bwana anawashuhudia kwa hiyo sadaka yao, kwa huo muda wao kanisani, kwa huo muda wao kumwimbia, kwa huo muda wao uinjilisti wa vitabu, kwa huo muda wao nyumba kwa nyumba, kwa huo muda wao makundi, maelfu ya makundi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana.
Kiukweli ameacha fundisho kwamba katika wakati tunaoishi Bado watakatifu wa Mungu wanaishi, watu ambao wanamwogopa Mungu na watu ambao wamenuia kuingia katika uzima wa milele. Maisha yake ni mahubiri, mahubiri kwetu sisi ambao tuko hai leo, kwamba Mungu tunaweza kumwandama katika maisha yetu yote. Tunaweza kumwandama Mungu hata katika nyakati ngumu kabisa, na wale ambao wamekaa karibu naye mpaka wakati wa mwisho watakusimulia kwamba bado mama aliendelea kumtumainia Mungu, aliimba nyimbo na alijua kwamba Yesu anakuja. Na moja ya vitu ambavyo amelala akiwa na shauku kubwa ni kumwona Yesu akitokea katika mawingu na kubadilisha mwili wake wa unyonge kuwa mwili wa utukufu na kuishi pamoja naye.
Leo ni msiba wa mama, na yeye ametimiza miaka 90 ya maisha. Hatutaki kuhuzunika, bali tunasherekea maisha yake kwa sababu ya matendo makuu na mafundisho makuu ambayo ametupatia maishani. Kila ninapokumbuka, kila ninapoona na kuyahesabu, ninaona kwamba ni jambo ambalo linapaswa tusherekee wala tusihuzunike. Unajua, wakati fulani tunasahau kwamba mwanadamu anapofikia maumivu makubwa, Mungu anaruhusu alale. Hiyo nayo ni neema ya Mungu, ni tabia ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo hilo naliona positive kama upendo wa Mungu.
Alikuwa ni rafiki yangu zaidi, na pia amenilea nikiwa nikiimba naye alivyokuwa ni mwinjilisti akiwa katika makambi, alikuwa akinishika mkono, tunaimba pamoja, ananifundisha mafungu mengi ya Biblia ambayo mpaka leo bado ninaishi kulingana na mafundisho yake. Pia kipindi ambacho alikuwa akiumwa, kuna kitu kimoja alikuwa anatufundisha kutoa kwa ajili ya wengine. Mara nyingi tulikuwa tukimpelekea zawadi, pale tu tunapompelekea zawadi, lakini utakuta ile zawadi kaichukua karibu robo tatu, anakwambia nampelekea fulani, nitampelekea na fulani na fulani. Kwa hiyo hichi kitu alitufundisha sana kutoa, na akawa anasema mimi niacheni, natoa, najua Mungu atanirudishia vingi zaidi. Tumejifunza yaliyo mengi sana na tuna amani kwa ajili ya maisha yake.
Kifo cha mama huyu kimetupatia nguvu kubwa katika imani. Tunaona mama katika familia alikuwa ni mtu mkuu sana kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Amefanya kazi kwa muda wa miaka mingi, na hata katika ugonjwa wake tunaona bado alikuwa na imani kubwa.
Bwana Yesu tuongoze, safari hii ni ngumu sana, bila wewe hatushindi majaribu ya dunia.
Marehemu Bi Christina Ngenzi, enzi za uhai wake, alitumikia kanisa katika kazi ya uinjilisti wa vitabu. Kazi hii alianza mwaka 1976 na mpaka alipostaafu mwaka 1999. Kazi hii aliifanya kwa moyo na aliwavuta wengi kwa Yesu. Nikiripotia Mbiu ya Kusini, ni mimi Nakumbukwa Mbia.
Naam, poleni sana familia na kanisa kwa ujumla, na hivyo basi tunalo tumaini katika asubuhi iliyo njema, na Bwana aendelee kuwa faraja. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea jimbo la kati mwa Tanzania ambapo zaidi ya watoto 800 wamehudhuria katika sikukuu za vibanda mtaa wa Dodoma Kati, na wito umetolewa kwa makanisa kuweka kipaumbele kwa mambo ya kiroho kwa watoto. Tunaungana na Gimu Galafoni kwa taarifa zaidi.
Kambi hili kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Halijasahau watoto kwa sababu kwanza mwenyekiti wa kambi kwa mwaka huu ni mama ambaye pia ni mwalimu wa watoto. Kwa hiyo watoto wamepewa kipaumbele kikubwa. Ukiingia kwenye eneo lao kufanyia mkutano wao, kanisa limepambwa, liko vizuri, watoto wana ibada nzuri, vipindi vyao vimezingatiwa, wana michezo mbalimbali ambayo inasaidia katika mafundisho yao. Kwa hiyo watoto wetu wanafurahi na ibada inaenda vizuri kabisa, wana walimu wazuri, wana mchungaji ambaye anawapenda watoto. Kwa ujumla kambi letu wote wanafurahi, si wakubwa na hata watoto.
Kwa upande wao, baadhi ya watoto na walimu wa watoto wakaelezea namna kambi hilo litakavyonogeshwa na programu za watoto.
Kwa mwaka huu makambi ya watoto tumeanza vizuri sana, tofauti na miaka ya nyuma. Tunabarikiwa kambi la watoto na tumeanza kwa watoto wengi sana.
Kwa kweli makambi ya 2022 ni kambi bora kuliko makambi yote yaliyowahi kutokea hapa, kwa sababu sisi kama watoto tumepewa kipaumbele kizuri. Kama watu wazima wanapojifunza, tunajifunza vizuri.
Kwenye kambi hili tunajifunza mambo mengi, jinsi ya kujiamini, Bible games na kuna michezo mbalimbali. Watoto pamoja na wazazi wote mnakaribishwa kujifunza neno la Mungu.
Na hamasa ya kufanya vitu vizuri, kwa sababu kanisa letu la Waadventista wa Sabato linawafundisha watoto vitu vingi, lakini pia katika kanisa letu la Dodoma Kati tuna vipaji vingi vya watoto.
Sikukuu za vibanda yani makambi kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati kwa mwaka 2022 zinakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo nitakwenda kwa nguvu za Mungu, ambapo mnenaji mkuu ni mchungaji na Daktari Lucas Nzungu kutoka Mara Conference akisaidiwa na wahudumu wengine akiwa mchungaji Paul Semba kutoka jimbo la Kati mwa Tanzania CTF.
Natamani niwe kama Yesu, nishike mkono Bwana wangu, niokoe, bila wewe mimi nitazama. Petro alipomuona Yesu akitembea juu ya maji, naye alitembea hatua mbili tatu, kwa kivuli chake alizama.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Gim Garafoni, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Gim Galafoni kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma. Na hivyo ndivyo sikukuu hizi za vibanda zimeendelea kuwa baraka kwa makundi yote ndani ya kanisa. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, kutazama makala fupi inayoonyesha maendeleo ya kazi huko mkoani Lindi. Na makala hii imeandaliwa na mkurugenzi wa mawasiliano jimboni humo Mwalimu Abraham Youze.
Hapa ndipo pwani ya Kilwa Masoko, na kama ukiangalia kule ng'ambo sana kule ndio panaitwa Kilwa Kisiwani. Kisiwa kile ndicho kisiwa ambacho kilinunuliwa na Mwarabu kwa jola la nguo, lakini ndio mji ambao wa kwanza kutengeneza fedha yake yenyewe katika Afrika Mashariki zamani, kabla miji yote haijajua pesa inatumikaje. Kwa hivyo ng'ambo kule ndio mahali ambapo Waarabu walinunua sehemu wakaimiliki, na kule kwa historia ndiko ambako misikiti 99 ilijengwa.
Na hapa tulipo ni eneo la kanisa la Kilwa Masoko. Tuko kwenye sikukuu za vibanda kama mnavyoweza kuona. Kwa kawaida mtaa wa Kilwa Masoko unahusisha wilaya nzima ya kiserikali ya Kilwa Masoko, ambapo kuna majimbo mawili na ya uchaguzi, na hivyo ni eneo kubwa kidogo. Na huu mtaa kwa ujumla una makanisa matatu. Kuna kanisa la kwanza ambalo liko hapa Kilwa Masoko, ambapo ni makao makuu ya wilaya kwa upande wa serikali, na hili kanisa ndilo kanisa mama ambalo limezaa hayo makanisa mengine nitakayoyataja hapo baadaye. Hili kanisa lina takribani kama washiriki 70 kuelekea 80. Lakini pia tunalo kanisa lingine ambalo liko eneo la Kilwa Kivinje. Ni kidogo tu ukiwa unaondoka katika wilaya hii, makao makuu ya wilaya, kuelekea Nangurukuru, upande wa kulia kuna senta kubwa hapo ambapo pia ulikuwa ni mji wa zamani wa Waarabu na Wakoloni. Hapo kuna kanisa letu pia ambalo lina takriban ya washiriki 40 kwenda 50 hivi. Tunalo jengo pia la kanisa. Na tunalo kanisa lingine kama unaelekea Dar es Salaam kutoka huku Nangurukuru au kutoka huku Kilwa. Kanisa liko njiani, panaitwa Njia Nne. Ni senta kubwa kidogo. Hapo ndipo kuna njia panda ya kwenda Kipatimo, eneo ambalo linaonekana ilikuwa ni eneo pia ambavyo vita vya Majimaji vilipiganwa huko zamani. Na tuna makanisa matatu kama nilivyotajwa. Lakini pia tunayo makundi.
Mtaa huu una makundi mengi kidogo, kwa sababu uko ni mtaa mkubwa na washiriki sio wengi sana, na hivyo una makundi ambao yako mbalimbali. Tunayo makundi takribani 7 ambayo yanalelewa na makanisa haya. Kwa wastani washiriki wa mtaa huu kwa ujumla ni washiriki wasiozidi 200 au wasiopungua 200 au 189 hivi kwa takwimu zilizopo, pamoja na kwamba tutaendelea kubatiza. Changamoto kubwa zilizoko huku ni Uislamu uliokithiri. Asilimia 99 kama pointi 5 ya wakazi wa wilaya ya Kilwa ni Waislamu, tena ule Uislamu wa ndani. Na hivyo Wakristo ni sehemu chache sana, na hususan Waadventista wa Sabato ni sehemu kidogo ya washiriki ya wakazi wa huku. Wengi ni wale waliokuja kufanya kazi katika halmashauri na maeneo mbalimbali katika nyadhifa za serikali na mashirika binafsi. Lakini pia kuna wafugaji wachache ambao wametoka maeneo ya Usukumani na wengine wa Mang'ati ambao wamepata Injili, ndio tunashiriki nao hapa.
Hili ndio kanisa la kwanza la Kikristo kujengwa katika mji wa Kilwa Masoko, na ni kanisa la Kianglikana, kujengwa zamani sana kuliko makanisa yote ya Kikristo yaliyoko.
Kwa hiyo kazi ya Injili ni ngumu huku. Ukuaji wa kanisa ni polepole kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tuko kwenye jamii ya Waislamu na sisi ni wachache. Sababu ya pili, uchumi wa washiriki ni kidogo, na hata hali ya majengo inaonyesha uchumi wa washiriki ni kidogo. Kwa hiyo hata ile tu ya kutembelea wazee wa makanisa kutembelea makundi inakuwa inailemea bajeti ya kanisa. Na mchungaji ninatembelea, of course nimetembelea karibia washiriki wote kwa kilomita mbali nyingi. Kuna makundi mengine kwa kilomita 210 nimetembelea, lakini hata ukikuta gharama nyingi inatumika, gharama nyingi inatumika katika kutembelea. Kwa hiyo changamoto hizo ndizo kubwa ambazo tunazipata. Lakini kuna fursa za uinjilisti. Fursa za kwanza, kama tukipata taasisi ya shule, kuna watoto ambao wanahitaji elimu, tunaweza tukaanzia hapo. Lakini pia tukipata taasisi hata ya kulelea watoto yatima, kuna watoto yatima kutokana na changamoto mbalimbali, hasa gonjwa la ukimwi pia huku lilipiga sana. Kingine, hata tu tukipata wataalamu wale wa AMR wakija katika project za uinjilisti kwa namna tofauti tofauti, kwa majira tofauti tofauti, tunaweza tukavuna sana, hasa kwa wanawake wa Kiislamu ambao pia wanahitaji faraja na ushauri na saa, kwa sababu ya changamoto ya dini yao hawajaliwi sana. Kwa hiyo they are open kwa injili ya Waadventista wa Sabato.
Asante sana Mwalimu Abraham Miyeuze kwa makala hiyo, na hivyo ndivyo hali ya kazi inaendelea kusonga huko, na hivyo tuendelee kuiombea kazi ya Mungu katika maeneo hayo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ambapo waumini wa kanisa la Adventista Sabato mtaa wa Dutumi wamehimizwa kuwa imara katika kusimamia maombi ili kupata nguvu ya kushinda majaribu pindi wanapotumika shambani mwa Bwana. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George kwa taarifa zaidi.
Kumbe shetani atatushinda tu kama tusipokuwa na maombi. Ile preemptive nilikuwa nasema ile, kumbe ni maombi inafanyika kwa njia ya maombi. Haleluya. Unamwona mke wako amegeuka, amefanya nini, mtoto amegeuka, ni maombi ndio inafanyika hapo, inatakiwa. Unasema Safari wafanye hivyo, ngoja nione. Safari kwenda kuchukua mke mwingine, aone tu wasiwasi, anaoa mke mwingine wa pili. Ngoja. Wewe hujui hapa kuna shetani? Hujui kwamba ni shetani hapa? Huyu mtoto ngoja ninyoshe, ngoja nimshughulikie shetani. Maombi ndio nakufanya usiumbe. Haleluya. Maombi ndio nakufanya usiumbe.
Kambi hili la hapa mtaa wa Dutumi, mtaa unaochungwa na mchungaji Kinuke. Kwa kweli jambo ambalo nimelifurahia katika mkutano huu wa makambi kwa mwaka wa 2022 ni namna ambavyo watu ama waumini na washiriki wa mtaa huu walivyokuwa wamejiandaa. Wamekuwa ni wasikivu, wamekuwa ni wepesi katika kuhudhuria eneo la mkutano. Bwana mwandishi, tulikuwa tunaanza vipindi vyetu saa 2:30, lakini saa 2:30 on time walikuwa wanakuwa katika eneo la mkutano.
Tumesisitiza sana, Biblia imeinuliwa sana na Yesu ameinuliwa sana, na washindi wote walikuwa na muda wa kusoma Biblia, walikuwa na muda wa maombi binafsi, na yale makanisa ya nyumbani tumeambiwa yafufuliwe, watoto waombewe, maana kuna ushetani mwingi katika dunia hii. Vijana wengi wamepotea, wamepoteza direction, wamepoteza mwelekeo. Sasa wengine wamejishiriki mapenzi ya jinsia moja. Tumepata ushuhuda kwa Pastor Mary, maumivu makubwa ambayo anayapata kutoka kulea wanafunzi. Hakika kama waumini, mimi kama mchungaji nimepata nguvu nyingine ya namna ya kwenda na kuwatia moyo washiriki na waumini ya kwamba sasa tuamke na tuombe, tusome neno na tushuhudie.
Ninamshukuru Mungu kwa kutuweka hai katika kulifikia hili kambi. Hakika tumebarikiwa, tumejifunza mengi, hasa katika upande wa ndoa changa. Tumebarikiwa sana na Pastor Mary Manumbu. Hakika ndoa zetu zimepona.
Ni kama ambayo limekuwa la pekee sana katika mwaka huu 2022, kwani watu wamebarikiwa mno. Wahubiri wetu wamekuwa na msisitizo mkubwa wa kuwafanya watu warudi katika maandiko matakatifu. Tumejifunza visa vingi, tumepata shuhuda nyingi kiasi ambacho kimepelekea hata wengi wameguswa na kwa ile ya kwamba watarudi katika njia ya zamani ya kuyachunguza maandiko matakatifu. Na hivyo basi nitoe wito kwa watu wote wanaonisikiliza. Yesu anakuja. Tazama mapito yako ni ya namna gani. Tuache kucheza cheza na dunia. Tuache Ukristo wa uzoefu. Tunapaswa kufika mahali ambapo tunakuwa na Ukristo wenye mahusiano ya kweli kati yetu na Mungu. Mungu awabariki ndani ya jina lake Yesu. Amen.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo. Na mtazamaji, hivi sasa tunaelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaendelea kuwa naye Baraka George na kufahamu nini ametuandalia. Na hivyo basi nikusihi uendelee kuwa pamoja nami.
Leo nimekuja kutembelea Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Hapa nimekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzangu ambaye pia ni muumini wa kanisa la Waadventista Sabato. Tunatambua mahubiri ya Karatu Net Event yanaendelea na mahubiri haya yamekuwa ni baraka kwa watu wengi. Wengi wanazidi kubarikiwa na mahubiri haya pamoja na programu mbalimbali ambazo zinaendelea hapo Karatu. Leo nimekuja kutembelea eneo hili la SUA kuja kuzungumza tu na kijana wa Kiadventista ambaye alibatizwa kutokana na mahubiri ya satellite. Sasa kuna vingi ambavyo Watanzania pamoja na ulimwengu kwa ujumla hatuvifahamu, imekuwaje mpaka watu wanafuatilia mahubiri haya, lakini pia mwisho wa siku wanaamini na kubatizwa. Ni kitu kizuri sana na ni hatua kubwa sana ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato hufanya jitihada kuhakikisha basi inawafikia watu wengi. Leo ninaye kijana wa Kitanzania, kijana ambaye ni Mwadventista Msabato, na huyu si mwingine bali ni Edward. Fuatana mimi uweze kumfahamu kwa undani zaidi.
Okay, mimi haya mahubiri nimeanza kuyafuatilia toka mwaka 2019 ambapo nilikuwa high school Lukole High School ambayo ipo wilaya ya Ngara. Kuna kijana mwenzangu anaitwa Honest Ndege ambaye alikuwa ni mshiriki na ni katibu wa hii kanisa. Tulikuwa naye pale, akawa amenishawishi. Alikuwa anapita kila hosteli anashawishi watu, tukawa tunahudhuria pale, tunahudhuria. Lakini kutokana mimi nimejifunza mengi kiutamaduni, kinini, kimaisha, nikawa nimemshukuru Mungu, nikaona nibadili dini kutoka ile ambayo nilipokuwa mwanzo, nikamia dini ambayo hiyo ya Sabato.
Okay, unakumbuka ilikuwa ni mahubiri yalikuwa yakiendeshwa na mchungaji nani?
Hapo mchungaji kidogo sina kumbukumbu kwa sababu ni muda mrefu.
Sawa, ila yalikuwa yakirushwa na vyombo vya habari vya kanisa.
Satellite ya.
Okay, sawa. Na shule ambayo ulikuwa unasoma wewe, tueleze mazingira yalikuwaje? Walimu walikuwa ni wagumu kiasi gani kuwaruhusu nyinyi kwenda kuhudhuria haya mahubiri?
Hapana, namshukuru Mungu walimu wako si wagumu sana kwa sababu waliweka kipaumbele sana, ambapo waliweka hadi king'amuzi kwa juu na wakaandaa sehemu kubwa kwa ajili ya kutokea saa 12:30 ambapo kuelekea saa 1 kila mwanafunzi anayejisikia aende mla akashiriki hadi saa 2 kamili ndo aingie prepo. Kwa juhudi za walimu walionyesha nguvu ya juu zaidi.
Sawa. Na bila shaka kituo kilikuwa ndani ya shule ambayo ulikuwa unasoma wewe, si ndio?
Ndio, ndio.
Sawa. Na mara baada ya kufuatilia mahubiri, wewe ulifanya jitihada gani basi? Ulifanya jitihada gani kuhakikisha basi unauelewa huu ukweli ambao unazungumzwa, huu ukweli unaohubiriwa, hatimaye ukaamini na ukabatizwa?
Ya, kwa juhudi zangu mahubiri yalipoisha, nikawa napitia pitia vitabu mbalimbali, nikawa nahudhuria na hiyo kijana kanisani, nimehudhuria naye hadi kufikia form 6 tukawa tumemaliza. Hata pia nilipokuja huku, nilipoenda mtaani, nikaanza kusali kanisa la Wasabato, Adventista wa Sabato ambao lipo Katoro pale Beroya, nimesali pale hadi kuja huku nikaendelea, ndo nikampata kijana mmoja anaitwa Daniel. Huyo kijana amemaliza mwaka jana, anaitwa Julius Daniel, nimekuwa naye tunahudhuria pale kanisani, ndo na pale kanisani tukaanza kushiriki naye hapo ni hosteli, tumekuwa naye hadi nikafikia hatua ya ubatizo.
Wazazi wanatambua kwamba wewe ni Mwadventista wa Sabato
Ndio wanatambua katika hiyo.
na wao ni Waadventista wa Sabato?
Hapana, wao sio Adventista.
Wote si wawili sio Waadventista wa Sabato.
Ndio wote ambao kwenye familia yangu ni mimi peke yangu tu ambao Mwadventista hadi cha leo.
Wao wanajisikiaje wanapopata taarifa hizi kwamba wewe ni Mwadventista Msabato? Lakini pia unaweza kutueleza kwamba wanakuwekea ugumu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha basi hawakupatia nafasi ya kwenda kuhudhuria ibada siku ya Jumamosi.
Kwa mwanzo kipindi nawaambia hii kwamba mimi nimebadili dini, kwa mwanzo kulikuwa na ugumu, ila lakini kwa kufikia hadi sasa hivi wameshazoea, ambapo hata wao natamani hata siku moja tuje tu tujumuike nao kipamoja, na natamani sana.
Umejipangaje kuhakikisha familia yako, amini watoto zako pamoja na baba na mama wanabatizwa na wao?
Kwa juhudi zangu ambazo nazidi kumwomba Mungu angalau na mimi nibadili watu kutokana na mimi nilipobadili na vijana wenzangu Julius na Honest. Najitahidi sana, ndio maana kuna vijana wenzangu wanne ambao tunaendelea tunahudhuria nao pale, na mimi na katika mazumuni yangu nataka angalau wawe kama mimi ambao nilibadilika kutoka sehemu fulani nikaenda sehemu fulani. Hata mimi pia natamani zaidi zaidi Mungu anibariki au vijana wenzangu na wenyewe wawe kama mimi.
Naam, mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa kijana Edward William, kijana huyu ambaye amebatizwa kutokana na mahubiri ya satellite ambayo yamerushwa na vyombo vya habari vya kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Kijana huyu anahitaji maombi zaidi ili awe na nguvu ya kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, lakini pia nayo njozi ya kualika ndugu zake pamoja na wazazi wake waweze kuhudhuria katika mahubiri haya na hatimaye waamini na kubatizwa.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa naye mchungaji Mark wa Marekana katika Sauti ya Mchungaji. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi.
Matofaa ya dhahabu na Pasta Tofa.
Mchungaji mmoja alikuwa anahama kutoka katika eneo alilokuwa anaishi na mchungaji mpya alikuwa anaingia katika eneo hilo ambalo mchungaji huyu anayehama alikuwa Anachunga. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kukabidhiana kazi na eneo ambalo mchungaji alikuwa anaishi katika ile nyumba na mambo yote yaliyohusika na lile eneo. Kwa hiyo mchungaji akamwambia, ninaondoka na vitu vyangu vyote, lakini nitaacha kitu kimoja ambacho hata wewe kitakufaa kwa kazi. Yule mchungaji alikuwa na farasi. Hivyo akamwambia, nitakuachia farasi, na huyu farasi si mgumu kumtumia, maana nimemfundisha na nimemfundisha maneno ya Kikristo. Kwa mfano, ukitaka atembee unamwambia Bwana asifiwe, na ukitaka asimame unasema amina. Kwa hiyo utafanya hivyo tu na farasi anatii. Na ukitaka atembee kwa spidi unaongeza sana, Bwana asifiwe. Kwa hiyo atatembea kwa spidi kali zaidi. Ukisema amina atasimama. Ukitaka atembee kwa spidi kali zaidi utasema Bwana asifiwe, na atakimbia, atakimbia, atakimbia. Na ukitaka kusema sasa simama, utamwambia amina, atasimama. Yule mchungaji alifurahi kwamba huyu farasi si mgumu kumtumia, na mchungaji akamwambia panda juu ya farasi alafu sema Bwana asifiwe. Akapanda juu ya yule farasi, yule mchungaji mgeni, na akasema Bwana asifiwe ya kawaida. Yule farasi akaanza kutembea. Mchungaji akafurahi. Aliposema amina, farasi akasimama. Akasema Bwana asifiwe ya nguvu. Farasi akaongeza spidi. Akasema amina, akasimama. Akafurahi, akasema sasa ngoja niseme ile Bwana asifiwe ya nguvu zote ili akimbie. Mchungaji akashikilia zile kamba vizuri na kisha akasema Bwana asifiwe kwa nguvu zake zote. Farasi alikimbia, alikimbia, alikimbia. Tamaki mchungaji anakuja kugundua kwamba farasi alikuwa anaelekea kwenye korongo, na mchungaji akiwa anatetemeka juu ya ile farasi akasema amina kubwa. Aliposema amina, farasi alikita miguu yake katika kona kabisa za ule ukingo wa lile korongo refu. Mchungaji akiwa anatweta kule juu ya farasi akamshukuru Mungu tena kwa kusema Bwana asifiwe.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Yesu alikuwa mpenda watoto. Alipenda hali ya kitoto kwa moyo wote. Shukrani yao ya kitoto ilimridhisha, naye alijisikia vibaya sana alipowaona wakitendewa mambo ya ufedhuli na watu wanafiki. Popote alipokwenda, hali yake ya wema na fadhili iliwavuta sana watoto. Kristo ni Mwokozi wa kila mtu binafsi, na leo ni hakika yu tayari kuwapokea watoto kama alivyofanya kwa mama wa zamani wa Uyahudi. Yeye alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze." Hata leo angali akiwangoja akina mama wamwendee pamoja na watoto wao ili awabariki. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, Nayo nyumba atakayojengewa Bwana, mnaonipata mseme amen. Nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote za dunia. Ninatoa wito kwa wanaojenga makanisa kokote, hata kama nyumba haisemi inapaswa kuwa kubwa mno. Mnanielewa lugha iliyotumika hapa? Si mmeona sasa hivi? Nabii jambo lake halianguki, si mmeona jamani? Sasa kama ingepigia kelele hapa, imani ingetoka wapi ndani yangu? Wote mnaojenga makanisa, iwe mjini iwe kijijini, ninawapa habari hii. Nyumba kwa ajili ya Mungu haijalishi ukubwa wake, wazee, size yake haijalishi, lakini inapaswa kuwa nzuri mno. Neno nzuri tu kivumishi hakikutosha, kikaongezewa kielezi. Siku hizi hata Waswahili hawapo, wanakikosea sana. Neno nzuri ni kivumishi, adjective, na nzuri sana mno ni kielezi, adverb. Yaani hakuna lugha ya kuonyesha iwe nzuri namna gani mno, yenye sifa ya fahari katika mataifa yote. Ndio maana Mungu anaifanyia mchero. Yaani mungekosea Mwenge na mmefanya vizuri, mmeicheza hapa. Niwaulize swali, hii nyumba ni nzuri mno yenye sifa iliyochezwa hapa? Aha. Au ni relative, mtazamo ni relative, lakini kwa kweli ni nzuri mno. Kwa hiyo Mungu akasema, ninataka nifanye makao na wanadamu. Mimi Yahwe Mwenyezi Mungu ninakaa mbinguni na dunia yote ni yangu, lakini nataka nitembee katikati ya Israeli. Wanifanyie makao, wanifanyie maskani, nikae kati yao. Watu wa Mwenge, kwa kujenga nyumba hii, Mungu anataka kukaa kati yenu. Usimudhalilishe Mungu kwa kuweka kitu cha ovyo. Nimechunga makanisa ya mjini na kijijini. Nilienda mahali fulani nikakuta kakanisa kabovu kabaya, kamezekwa vibaya, madirisha hayapo, venti mule ndani haipo, watoto wanalia kwa kukosa hewa, hata akinyonyeshwa analia tu. Mzee wa kanisa akasimama akasema, mapepo na yashindwe kwa jina la Yesu. Kumbe sio mapepo, hawana hewa. Na mimi nilipoingia nikaanza kupiga chafya, kanisa baya. Lakini nilipotazama mbele kwenye kibweta pameandikwa dunia yote ikae kimya mbele ya hekalu la Bwana. Nasema watu wana utani. Yaani hili nalo kwake. Anyway, kwa sababu nilikuwa mchungaji mpya, Sabato iliyofuata nikawaita, nikawaambia kesho tunabomoa. Na tukabomoa kabla ya kuweka hata shedi, tukawa tunasali chini ya mti. Mzee mmoja akasema, sasa kama pasi unabomoa nyumba ya Mungu, mimi sikuelewi. Mimi siko nasema kabla sijabomoa nyumba wewe utakuwa umebomolewa na Bwana. Silete utani hapo. Nenda naita baraza sasa hivi, uzee ukutoke, ubaki raia. Hatutaweza kuwa na kiongozi wa design hii. Akasema nimekubali pasa, haya chukua shoka twende. Tukakapiga chini, kakaanguka. Leo wana kanisa la Marumaru zuri mno kijijini.
Naam, Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na tunazidi kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa makanisa kutumia chuo cha Kiromo kwa matukio mbalimbali. Katika habari za kimataifa, Waadventista Amerika ya Kusini wachangia huduma za kijamii kwa zaidi ya watu 2,000. Katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kwa watumishi kushiriki michezo ya kujenga afya. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Waadventista wa Sabato kutoka Amerika ya Kusini wamesaidia huduma za kijamii kwa watu milioni 2 ndani ya kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu, ambapo walichangia damu, walikusanya vyakula na misaada hiyo iligusa zaidi maeneo ya nchi za Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Ecuador pamoja na Paraguay. Na tunaungana na anaitwa Kimweri Kanana kwa taarifa zaidi.
2 million, not 1 million, but 2 million. That's how many people were helped during the first 6 months of this year by the Seventh-day Adventist Church in South America.
Nazungumzia watu milioni 2, sio milioni 1. Na hivyo ndivyo watu wengi walivyosaidiwa katika miezi 6 ya kwanza kwa mwaka huu wa 2022 na kanisa la Adventista wa Sabato huko kusini mwa Amerika.
According to the denomination's regional office, social projects such as Vida por Vidas, Life for Lives, a blood donation initiative, and Mutirão,
Kulingana na ofisi ya madhehebu ya kanda upande huo, miradi ya kijamii kama maisha kwa waishio, utoaji wa damu, miradi ya kukusanya chakula iligusa mamilioni ya maisha ya watu katika nchi za Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Ecuador, Paraguay, Peru na Uruguay.
collection millions of lives in Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Ecuador, Paraguay, Peru, and Uruguay. While Lives for Lives received blood donations to help 300,000 people, the Mutirão Project received over 1,500 tons of
Wakati mradi wa maisha kwa waishio ukipokea msaada wa damu uliosaidia watu 300,000, mradi wa Mutirão ulipokea zaidi ya tani 1500 za chakula. Na kwa kuongezea, misaada mbalimbali ya ushauri kisaikolojia ilitolewa bure kwa watu 1600 huku wakisaidiwa na ADRA sambamba na utoaji wa chakula, mavazi pamoja na vifaa vya usafi.
Ecuador, Paraguay, Peru, and Uruguay.
Hivyo vilitolewa na kikundi cha idara ya elimu kutoka makanisa mahalia.
While Lives for Lives
Asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika maburudisho, watumishi wametiwa moyo kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka afya zao sawa, lakini pia kushiriki michezo mbalimbali ambayo inalenga kuboresha mwili na kimwili pamoja na kiakili. Tupate taarifa zaidi.
Juma lililopita wanachama watatu ambaye ni mimi Fredrick Rugina, Enoki Masama wa Morogoro na Tito Rugoe, yeye yuko Dar es Salaam hapa. Tulifanikiwa kushiriki katika CRDB Marathons ambazo zilihusisha watu wa kukimbia na watu wa cycling, na tulifanikiwa kukimbia kilomita 65. Rally hizi zilikuwepo ni nzuri na zilikuwa zenye hamasa kubwa hata kwenye kujenga miili yetu, na watu walifurahia. Na mwisho wa siku niliibuka kuwa nilimaliza nikiwa mshiriki wa 56 kati ya washiriki ilikuwa ni zaidi ya 200 na kitu, 300. Na ndugu zangu wengine wote tulishika nafasi ambazo hazikuwa mbaya na hazikuwa nzuri sana. Faida za michezo, kwanza inaondoa stress. Na kama kuna kitu ambacho kinaondoa watu duniani ni stress. Ukifanya mchezo unaondoa stress, unajenga mwili, mwili unakuwa imara na muda wote unakuwa uko tayari kupambana hata kwa kazi ya Mungu.
Nimeuiwa sana Kushawishika sana kwa jinsi ya mwenzetu kushiriki michezo ya kuendesha baskeli, na ambapo kwa kweli akatunukiwa kupata medani hii hapa. Kwa kweli tunafurahi sana. Kwanza namba moja ni kana kwamba ameliwakilisha kanisa letu vizuri. Tukiwa kama watumishi wa STU tumefurahishwa sana na tukio ambalo mwenzetu umefanya kwenda kujumuika katika mashindano ya kuendesha baskeli. Hivyo tumehamasika na tunahamasisha na wengine, maana hata Mbeya kule wenzetu tunaona kama walishaanzisha hichi kitu, tunawatia moyo waweze kuendelea na wao, hata kitokea huko mkoani kwao kuna mashindano, wasikae nyuma nyuma, waende kujitokeza, waende kushiriki, ili pia tunapokwenda kushiriki tunakuwa tunatangaza pia kanisa letu vizuri.
Naam, hongera sana Fredi Kirugina kwa uwakilishi huo mzuri, na ninaamini wengi tutatiwa moyo kushiriki katika michezo mbalimbali. Hivi sasa mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Mariam Charles kutoka Bagamoyo. Yeye anasema kutoelewana katika familia kunaweza kumfanya mtu akaona kuwa kukaa nje ya nyumba yake kunamletea amani zaidi kuliko kukaa ndani ya nyumba na mtu asiyeelewana. Lakini maoni yake Grace Bugota Bululu kutoka Tegeta jijini Dar es Salaam, yeye anasema maelewano ya wanafamilia yapo zigizaga, baba anaamua kukaa nje ya nyumba yake akiona kuwa anaweza kupata amani. Shabatu Ngoye Nicholas yeye anasema mazungumzo ndani ya ndoa ni mazuri, lakini yenye upendo na kuvumiliana. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na hivyo basi nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Tukatangaze wema wa Mungu. Tukatangaze wema wa Mungu. Na linaenda namna hii. Kwa kushukuru na anza kumpa Mungu heshima kwa kutufikisha Mwanza wenye afya na uzima. Yeye kwetu ni wa kwanza, Mungu mwingi wa rehema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wa karibu na wa mbali waujue wako wema. Kwa nguvu zake Jalali wafurahie neema. Kwa uwezo wa Injili dhambi wapate ungama. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Kwa maneno na matendo tufanye yetu huduma, tukaze wetu mwendo bila hata kusimama. Kwa furaha na upendo Yesu ameshatutuma. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Twende sisi mashujaa, tusiangalie nyuma, tuwalishe wenye njaa. Twende wana wa neema, Tuziwashe zetu taa kwenye bonde na milima, watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Wenye kiu tuwanyweshe, tuwaoneshe huruma, walouchi tuwavishe kwa wema na taadhima. Ukweli tuwafundishe, tukwamue walokwama, watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Wajane tuwafariji, nao watoto yatima, wamjue Muumbaji afarijie mitima. Kila mji na kijiji wagonjwa wawe wazima, watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Wafungwa magerezani wakabilio tuhuma, tuwape matumaini kwa maneno ya uzima. Magumu yawe laini, Mungu kwao awe mwema. Watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Wengine tuwaimbie nyimbo ni faraja njema, daima tuwaombee wagonjwa pia wazima. Wote tuwahubirie kwa pendo habari njema. Watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Usiku umeendelea, tuwacheni kulalama, karibu atarejea Yesu mchungaji mwema. Si mbali atatokea, juu tuzidi tazama. Watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Kwa heshima namaliza, nasema kaditama, Mungu tukimtukuza kwa kutangaza wema, tutaurithi mwangaza kwenye nchi yake njema. Watoto wa wachungaji twende kutangaza wema. Watoto wachungaji PKs, twende tukatangaze wema wa Mungu, maana tumeitwa kufanya kazi hiyo, na Mungu akubariki sana.